Karibu kwenye simulizi yetu mpya ya Good Morning Tanzania. Kwenye mada iliyopita kuhusu ipi ni sababu nzuri ya kuanzisha biashara, tuliona mifano 7 ya wajasiriamali ambao wameanzisha biashara mbalimbali. Mpaka sasa hatufahamu nani kati ya hao wajasiriamali alikuwa na sababu nzuri za kuanzisha biashara yake. Nadhani kabla hatujaanza kuchambua sababu 7 zilizotolewa na hao wajasiriamali, ni muhimu kwanza tuangalie maana ya neno biashara. Biashara ni mfumo wa kiuchumi ambapo bidhaa na huduma zinabadilishwa kwa kutumia bidhaa, huduma au fedha. Hapa ina maana kuwa biashara ni mfumo wa kiuchumi ambao unashirikisha mambo yafuatayo. 1. Mmiliki wa bidhaa au huduma. 2. Bidhaa zenyewe au huduma. 3. Mteja wa bidhaa au huduma. Na 4 ni fedha ya malipo au bidhaa na huduma. Si tu bidhaa au huduma zinabadilishwa kwa kutumia fedha, zinaweza pia kubadilishwa kwa kutumia bidhaa au huduma. Aina hii ya biashara hujulikana kwa jina la mali kwa mali. Jambo lingine la msingi ni kuwa mtu anayejishughulisha kuuza bidhaa au huduma anaitwa mfanyabiashara. Kwa upande mwingine, mtu anayenunua bidhaa au huduma anaitwa mteja. Inapotokea bidhaa au huduma vimeuzwa au kununuliwa, inasemekana kuwa biashara imekamilika. Sasa hebu tuangalie inapotokea bidhaa inauzwa bila ya malipo ya fedha au bidhaa. Wakati mwingine biashara inaweza kufanyika bila ya malipo ya fedha au bidhaa kufanyika. Kinachotokea ni kuwa mteja badala ya kulipa fedha huwa anatoa ahadi ya kulipa fedha baada ya muda fulani kupita. Hii inamaanisha kuwa mteja anaomba anunue bidhaa au huduma kwa mkopo. Mwenye mali akikubali, basi mteja anakopeshwa bidhaa au huduma na anabaki na deni la kulipa. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa vigezo vinne katika biashara. Ili biashara ikamilike, ni lazima vigezo vya muuzaji, bidhaa au huduma, mteja na fedha ya malipo vishirikishwe. Hii maana yake ni kuwa kama wewe una bidhaa au huduma na unataka kuviuza, ni wajibu wako utafute mteja wa kununua bidhaa au huduma zako. Kinadharia, hii hali ya kufanya biashara inaonekana ni jambo la kawaida, lakini kiuhalisia mambo yanafanyika kinyume kabisa kwenye biashara nyingi. Sasa hebu tuangalie wajibu wa mfanyabiashara. Ukiangalia mambo yaliyokwisha elezwa mpaka sasa, utagundua kuwa wajibu mkubwa wa mfanyabiashara ni kutafuta wateja ili awauzie bidhaa au huduma alizokuwa nazo. Kwa maana nyingine, mfanyabiashara anaanzisha biashara kwa madhumuni ya kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja. Nadhani sasa unaweza kujibu swali langu ambalo nalirudia tena. Ipi ni sababu muhimu ya kuanzisha biashara? Atakayetoa jibu sahihi atapewa zawadi ya kitabu kimojawapo cha ujasiriamali ambavyo vinachapishwa na AVIC Consultants. Unaweza kujibu swali langu kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video, na endelea kuangalia mada zetu mbalimbali za ujasiriamali kupitia programu yetu mpya ya Good Morning Tanzania. Karibu Tan Business Channel.